Msimu huu nimefanikiwa kutazama mechi 4 za MC Alger na hususan ni baada ya kupangwa kundi moja na Yanga. Nilichogundua hii timu haifungi sana, lakini pia hairuhusu magoli sana, kwani mechi 6 zilizopita imefunga goli 2 huku ikiruhusu goli 3 dhidi ya timu bora ya Belouizdad. Hivyo kwenye mechi 6 ina clean sheet 5. Baada ya kutazama mechi zao nimegundua backline yao inasogea mbele sana, high defensive line wakati wa kujenga mashambulizi, huku wakitega mtego wa kuotea, offside trap. Tazama takwimu kwenye mechi zao za upinzani, wameshikwa sana kwenye eneo la kuotea, offside. Nimeenda mbali zaidi na kugundua mtego wao wa offside trap unafanikiwa kozi ligi yao ina VAR. Hivyo waamuzi wanapata usaidizi wa system kuamua matokeo ya offside. Pia nao wanafanya huo mtego wakiamini VAR itatenda haki. Mechi yao ya Jumamosi dhidi ya Yanga haina VAR. Kama Msonda, Dube na Maxi wataamka vizuri na wakapata huduma ya kutosha kutoka kwa viungo wao, naona kabisa magoli yanapatikana. Unless MC Alger siku hiyo wasifanye high line. Ni angalizo tu. Ni ujumbe wake Hans Rafael, mmoja wa wachambuzi wa mpira wa miguu Tanzania. Hii ni TNTV, jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.